Yetu ya kijamii ikiwemo Twitter na Instagram kwa jina la Dodoma_TV. Naam, karibu sasa mtazamaji, hii ni taswira ya habari. Mimi ni Alfred Blahia. Jeshi la polisi mkoani Dodoma limefanikiwa kukamata watuhumiwa 53 kwa kipindi cha wiki moja, huku kati yao 45 wakiwa ni wahamiaji haramu ambao pia inadaiwa kuwa ni raia wa Ethiopia. Fredi Cheti anatujuza zaidi taarifa hiyo.
Ni kauli ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga wakati akitoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari juu ya mwenendo wa hali ya usalama katika jiji la Dodoma.
Jeshi la polisi limeendelea kufanya operesheni mbalimbali na misako, na katika kipindi cha wiki tumeweza kukamata watuhumiwa 53 kwa makosa mbalimbali. Lakini pia mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022, majira ya saa 3 za asubuhi katika milima ya Kolo tulifanikiwa kukamata wahamiaji haramu wa Kiethiopia, hawa wakiwa 45, lakini umri wao ni kati ya miaka 15 na 21, na walikuwa wamejificha.
Naye afisa kutoka idara ya uhamiaji mkoani Dodoma, Bahati Mwaifuge, anatoa rai kwa wananchi wa mkoani Dodoma.
Nitoe wito kwa raia wa Tanzania kwamba kwa yoyote ambaye atajishughulisha kuwasafirisha, kuwaingiza, hata kuwahifadhi wahamiaji haramu, tutamkamata, tutawakamata na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Pia nitoe tu ombi kwa wakazi wa jiji la Dodoma kwamba tuungane wote pamoja kuilinda nchi yetu, tuungane kuilinda Dodoma yetu, kwa sababu wote tuna wajibu wa kulinda Dodoma yetu.
Jeshi la polisi mkoani hapa limeendelea na msako wa kuwabaini wahalifu huku likitoa rai kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo pale wanapogundua vitendo vya kihalifu katika maeneo yao. Fredi Cheti, Taswira ya Habari.
Jamii imekumbushwa kutambua umuhimu wa chanjo ya Uviko 19 ili kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa huo. Mwandishi wetu Shani Nicholas ana undani wa taarifa hiyo.
Kuna msemo usemao sikio la kufa halisikii dawa. Watu wengi wanaichukulia chanjo hii kuwa ni kitu cha kawaida. Lakini hapa mratibu wa elimu ya afya kwa umma mkoa wa Dodoma Dr. Nasoro Ali Matuzia hachoki kukumbusha umma juu ya chanjo hiyo.
Kadri tulivyokuwa tumekwenda tukaona kwamba kinga hizi zinahitajika kupewa. Kwa sababu gani? Wenzetu kule waliona kwamba tuseme utafiti mdogo waliokuwa wameufanya mara ya kwanza, athari kubwa ya Uviko 19 ilikuwa imeonekana kwa watu wazima ambao walikuwa kwenye makambi yale ya kulelea watu wazima. Sasa je, ni kwa sababu ya utu uzima wao au kwa sababu ya wanakaa katika maeneo yale yale, kwa hiyo maambukizi na ule uangalizi unakuwa mdogo? Hilo halikujulikana kwa haraka, lakini kilichojulikana ni kwamba, lakini huku baadaye tumekuja kuona kwamba kumbe wanaathirika mpaka watu wa miaka 20 na watu wa miaka 30, miaka 40, na tukarudi. Ndio maana tukasema chanjo sasa itachanjwa mpaka miaka 18.
Pamoja na chanjo hiyo inayotolewa, nini kifanyike kuongeza kinga dhidi ya ugonjwa huo?
Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunakula chakula au tunapata mlo kamili. Mlo ule kamili unakuwa na makundi yote matatu na unafanya kazi zote zile tano za mwili.
Taarifa hii inaletwa kwako na Yusuf Hassan.
Licha ya jitihada mbalimbali zinazoendelea kufanyika, wafanyabiashara katika soko hilo wanasema kuwa bado serikali haijafanyia kazi maombi yao, jambo ambalo linawapa wakati mgumu katika kuendesha biashara sokoni hapo.
Biashara kwa kweli sio nzuri, kwa sababu kuna kipindi walituahidi kwamba kuna watu watawahamisha kutoka Sabasaba Majengo wataletwa huku, pia na mboga mboga wataletwa huku, lakini mpaka dakika hii hakuna wote ambao wameletwa huku.
Hakuna cha wale wa Sabasaba wala wa Majengo hawajaletwa.
Labda tungepata kampani ya soko, kwa mfano tupate stendi ya magari ya Sabasaba ije hapa, tupate mnada, basi soko litaamka na watu watapapenda tu.
Ili soko letu liweze kuchangamka ni vizuri zaidi. Kwa mfano kama nilivyoona pale nje sasa hivi wameanza kutuletea yale magari ya kushusha jumla, wale watu wa mboga mboga pamoja na matunda, kidogo wanaanza kutuvutia kidogo wateja kama ulivyoona pale nje pale. Lakini vile vile tulikuwa tunaomba tungepatiwa hizi hizi town basi hizi ambazo zinafanya shunting za kwenda Nkuhungu wapi, zingekuwa zinafika hapa.
Aidha, amepongeza serikali kwa miundombinu mizuri ya soko hilo, kwani inaendana na hadhi ya makao makuu ya nchi. Bwana Emmanuel Kamboya ni katibu wa soko hilo. Yeye anasema wamefanya jitihada mbalimbali katika kuhakikisha soko hilo linakuwa, lakini bado ahadi zilizotolewa hazijatekelezwa.
Tuliandika barua tukaomba kwanza tupewe stendi kwa sababu hamna stendi hapa. Tukaomba stendi, wakasema watatuwekea stendi hapo nje, lakini mpaka leo hayajatengenezwa. Pili, tukaomba zile ruti za magari ya Chamwino, Ihumwa, Mahoma, magari ambayo yanatoka nje ya mji yaje yaishie hapa, alafu abiria watoke hapa waende mjini. Tumeomba hiyo barua, tumeandika mpaka LATRA, tumepeleka kwa mkurugenzi, kwa mchumi, lakini bado pia na yenyewe haijafanyika. Then tukaomba kuanzisha gulio hapa nje. Ile gulio limeenda kama siku ngapi, baadaye wakasema litahamishiwa huku nyuma, wakachonga na eneo. Tumeomba lile gulio, imeshindikana. Wakasema wanaleta pia miradi ambao kuna miradi walisema endelevu kuzunguka soko ili soko lifanye kazi. Wakasema wanaweka watu ambao hapa pembeni, wakasema wanaleta gereji, wakasema kuna gereji zitakuja hapo, wakasema kuna eneo wametenga huku pembeni pamoja na gereji pamoja na maeneo ya wajasiriamali, lakini kiukweli hakuna hata kimoja ambacho kimefanyika.
TASWIRA ya Habari bado inaendelea kufuatilia swala hilo kujua mpango mkakati wa serikali katika kuhakikisha inakamilisha ahadi zake katika soko la Job Ndugai lililopo eneo la 88 kata ya Nzuguni jijini Dodoma. Kutoka jijini Dodoma, Yusuf Hassan, TASWIRA Habari.
Naam, asante sana Yusuf Hassan kwa taarifa hiyo, na nikukumbushe tu mtazamaji kuwa leo ni siku ya Jumatatu, ambapo siku ya Jumatatu tunakuletea wasaa wa Mtaka cha Uvunguni. Na tuende moja kwa moja sasa kutazama Mtaka cha Uvunguni.
Mtaka cha Uvunguni.
Naam, kupitia Mtaka cha Uvunguni siku ya leo tunakukutanisha na mwanamke ambaye alisomea kozi ya rasilimali watu ambayo mara nyingi hufahamika kama Human Resource Management, ambaye pia aliamua kubuni njia ya kujitafutia kipato kwa kuanzisha biashara ya uuzaji wa sharubati pamoja na nguo. Selman Kodima amezungumza na mama huyo.
Kwa wengi, biashara ya kuuza sharubati ni kama biashara nyingine tu ili waweze kujikimu kimaisha. Lakini Judith Msafiri Sambala aliamua kutumia ujuzi wake na ubunifu wa uandaji wa sharubati ya matunda tofauti ili kuhamasisha watu kuhusiana na unywaji wa sharubati, na pia aliamua kuwa mjasiriamali wa uuzaji wa mavazi ikiwa ni sehemu ya kukuza kipato chake. Judith Msafiri, msomi wa usimamizi rasilimali watu, ambapo alijikuta akifanya kazi nyingine tofauti na fani aliyosomea. Yeye anasema baada ya kumaliza masomo alijua suala la kupata ajira au kuajiriwa sio jambo lepesi, hivyo aliamua kutimiza ndoto yake katika mlengo mwingine.
Kwanza kabisa unaweza ukasomea kitu na usikifanyie kazi, na kama sasa hivi tunavyoona soko sana la ajira kidogo limekuwa ngumu. Kwa hiyo lazima mtu uwe na plan B au akili nyingine ya kujiinua mwenyewe kama kijana, labda ufanye kitu gani ili kidogo usimame kwa namna moja au nyingine, au ufanye jambo gani ambalo unahisi kwamba litakuingizia kipato chochote ambacho kinaweza kukusaidia wewe pamoja na familia na jamii nzima inayokuzunguka. Kwa hiyo niliona kwamba nisitegemee sana, kwa sababu ndio nimesoma, lakini nisitegemee sana elimu yangu, niangalie na kitu kingine ambacho kinaweza mimi kikaniboost kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini nikipambania ndoto zangu na malengo yangu. Kwa hiyo ndio maana nikabezi sana kwenye biashara, sikutaka kubezi sana kwenye elimu yangu, kwa sababu pia ajira ni ngumu, sio rahisi hivyo kwamba tu umemaliza chuo, umepata, umegraduate, umevaa joho, basi ukitoka hapo unaenda kukaa ofisini. Hapana, ni changamoto sana. Kwa hiyo huku nikiwa nasimamia biashara zangu, Kuna mawili kwamba labda upate ajira au aidha ujiendeleze na elimu yako.
Wazo la kuwa mfanyabiashara lilianzia wapi?
Kwenye biashara kuna changamoto nyingi sana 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 sana. Kwanza kinachotakiwa uwe umesimama imara. Changamoto zinatokea ni nyingi, lakini jinsi gani utazikabili, jinsi gani utazipita. Hivyo kwa kwenye changamoto, kwenye biashara, kwenye kuanza, kwanza sio rahisi kwa sababu wapo watakao kukatisha tamaa, wapo watakao kukushangaa, watakuona wa ajabu. Kwa mfano kama mimi nilianza biashara nikiwa chuo na nilikuwa ni rais wa chuo, naongoza watu. Kwa kuna ile kwamba mimi nimeshakuwa kiongozi, nikifanya biashara hii watanionaje? Sio wataanza kunicheka. Kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvipite ili wewe kufikia malengo yako fulani. Kwamba usiangalie nani ananicheka, labda unauza karanga, unauza juisi. Mbona mimi sifanani kuuza karanga? Mbona sifanani kuuza juisi? Kwa hiyo unahisi kwamba baba nikifanya hivyo watanicheka. Hayo maneno tuseme kutoka kwa watu mbalimbali. Wewe unachotakiwa ujue tu kwamba unafanya kitu gani na kwa wakati gani na malengo yako ni yapi na una ndoto zipi za kufikia kile ambacho unakitarget.
Wapo wanafunzi ambao wanaelekea kumaliza masomo katika fani tofauti. Amewapa ushauri kuhusu mwenendo wa maisha.
Kwa vijana wenzangu ningependa kuwashauri, sio lazima uwe umesoma na umefanyia kazi kitu ambacho umesomea. Kuna fursa nyingi sasa hivi, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya na vikakusupport kwa namna moja au nyingine na ukasaidia familia yako na maisha mengine yakaendelea. Inawezekana ukawa una kitu cha biashara cha kufanya kwenye biashara, lakini labda una kipaji, kwa sababu naamini kila binadamu ana kipaji na ana talenti yake binafsi. Unaweza ukawa unapenda kucheza mpira, ukacheza mpira, ukajiunga kwenye vitu mbalimbali, hivyo unapata changamoto, lakini unajua nini unakifanya na malengo gani unayataka. Lakini pia kuna biashara nyingi sana. Unaweza ukawa umekaa nyumbani, ukanunua hata karanga ukazipika vizuri kwa ubora mzuri na still ukauza, ukasambaza. Yaani kikubwa kinachotuumiza sisi vijana wengi wanakuwa na ile aibu au haiba ya kwamba nikifanya hiki watanionaje, nikifanya kile itakuwaje. Hutakiwi kuwa na haiba kama hiyo, kwa sababu kama una malengo, unajua unataka nini, sidhani kama utakuwa na hizo options za kusema kwamba watanionaje, itakuwaje. Kwa mimi ninachowashauri waamke, wasimame, wawe majasiri, wajue nini wanafanya kwa ajili ya kujisaidia wewe mwenyewe binafsi, kusaidia familia yako na jamii kwa ujumla, kwa sababu ukipambana vizuri, ukiinuka vizuri, mwisho wa siku utakuwa mfano mkubwa sana kwa watu mbalimbali kupitia kipaji chako, kupitia idea yoyote ambayo unayo kichwani mwako.
Naam, asante sana Selemani Kodima, na sasa tujikumbushe vidokezo vya habari zetu za leo.